If there's one person that I constantly mention on my social media platforms,
Emmy Dancer.
is this person, because I love her. I love her so much.
Oh, I love you too.
She means a lot to me. And today, nikaamua, you know what? Let us just come here and talk to you about how we met, how tulikwaruzana before we became best friends, and why we chose to be each other's best friend. Ama kilitukuta tu.
Mm-hmm.
I just want to take you through our friendship journey in this era that friendships are becoming so toxic, so dramatic, so hard even to make, to build and maintain, because nowadays friendships, they are as hard as relationships or even harder.
Journey. So hard. Yeah, yeah.
So because ni ngumu ku make friends. So I am lucky to have a friend. And before we discuss about our friendship, let me just plug you in on our shoot location. We are at one of the most beautiful apartments, courtesy of Edmo Suites. This is a 2-bedroom apartment that is located at in Kileleshwa. You can have this apartment as an Airbnb or a co-renting space. Yes, and if you have any questions in Kileleshwa, in Riverside, or at Ngong Road, that you can hire as an Airbnb or co-renting space, please remember to contact them with the number on the screen or email them with the email address on the screen. And without saying much, let me just allow Emmy to introduce herself. But before she does that, kindly remember to like this video and please subscribe to this YouTube channel so that niendelee kuwa encouraged kuwaletea mambo moto moto, kwa sababu I have so much in store for you and it can only get better from here.
Subscribe.
So Emmy, oh, nishakuita jina. Okay, jiintroduce.
Hi, I'm Emmy Dancer. I love dancing.
Sasa Emmy Dancer ni official names zako?
Emily Wafula. Mi ni Mluya. I'm Emily Wafula. Like, what else?
What do you do?
I'm a businesswoman.
Ongeza sauti.
I'm a businesswoman.
And she's also a dancer pale TikTok, pale YouTube channel.
Yeah.
By the way, please guys, the YouTube channel is on the screen. Subscribe to her YouTube channel. She has the best, yeah, dancing tutorials.
Emmy Dancer.
Wanataka kujua kudance, mtafuteni, mtafuteni. Anajua kunengua mauno.
Na kuna private classes pia.
Private?
Eh, anaweza niita nimfunze. You know, private.
Private?
Si ati zile private.
Hiyo siku jua unafanyanga. Ako na private classes.
Zinakuanga uko like private means like huyu mtu si lazima akuje kwa public penye unafunza watu wengi, unaweza mfunza yeye peke yake.
Oh.
Eh, calm down.
Hey, hey, karibu nishangae kwani ulianza career ingine na sijui.
Take a drink, calm down. Hey.
So, Emmy, how did we met according to you?
Yes.
How did we first met?
Used to be my boss. She used to be my boss.
Uh-huh.
She came at my workplace. I don't know, you are partners.
So I used to be your boss, then I came to your workplace.
See, you came to my workplace.
We became partner with your boss.
Ukakuwa, yeah, I was there already, ulinipata.
Yeah. Mm.
So, ukakuwa boss wangu and I guess we tulikuwa tuna good relationship.
Mm-hmm.
Yani hatukuwahi like kitu mbaya.
Oh, mm. Hakukuwa na kitu mzuri na kuwa kitu mbaya.
We were just inaitwaje?
Good colleagues.
Eh, kazi pamoja.
Tunafanya tu kazi. Mm.
She tells me to do something, I do it. Nikihitaji usaidizi ananisaidia. Then later on things happen. Things were happening so fast.
Things happened so fast.
Things were happening so fast.
Nikaacha kuwa boss wako.
Then it happened haraka. So one day we were just at work, the two of us. So she used to, ye mi nilikuwa nakaa kwa display, yeah, ndo niweze kuongea na client.
Mm. Kuita customers.
Then she used to kaa penye desktop iko and stuff kwa ofisi. So she was crying.
Mm-hmm.
She was crying and for me hatukuwa ati tumezoeana ile sana. Sasa sijui nini imehappen. Alinionyesha tu text message.
Yenye nilitumiwa na my business partner.
Yeah, yenye alitumiwa na former business partner. Then I felt bad because for me hata mtu akuwe uko mbaya mzuri, I don't like seeing someone mtu
So what happened? The text, unajua umewambia ulionyesha tu text wajui.
it was, oh yeah,
The text, the business partner mwenye tulikuwa tumepartner na yeye hiyo biashara alini divorce, alidivorce partnership yetu.
ali
Akaniambia, "By tomorrow sitaki kukuona kwa duka yangu," because mi ndo nilikuwa nimemjoin. So I had invested money in a way that tusaidiane saa kuleta mzigo China, tukatengenezanga website. Nika resign kwenye nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa supervisor Dream Bean, it's a restaurant.
Yeah.
So after tumeweka biashara from January, tuka resign, nika resign job March, from being employed now to self employment. Nilikuwa excited that nimekuwa business owner. We after 3 months, I will never forget, it was first June, no, third June, tarehe 3.
Me, I can't remember the dates.
Nakumbuka kwa nini nakumbukanga, tulikuwa tunakulipanga from date 10, not before date 10.
Oh yeah.
Hiyo time akaniambia asubuhi nikulipe, nitoe pesa kwa akaunti yetu joint nikulipe, and then nilipe stima ya building 3K, and then kuna chama alikuanga ya 3K nikupatie cash. So nitoe 6K ya chama na ya stima and then mshahara yako. Nikishamaliza kufanya hizo vitu zote nimwambie. So vile nilifanya hizo vitu, transactions zote, nikamwambia, ndio akaniandikia a long message kuniambia the partnership haimsaidii, is no longer helping him, so from the following day nisirudi kwa duka yake. And why
You cried.
I cried. Me, by the way, ni ngumu kulia. From then ushaona nikilia tena?
Hey, you cried. Man, I felt you.
Ushainiona nikilia tena? Me, I'm the type that silianga, nalianga nikiwa peke yangu. Mi sipendi kuonyeshana macho. It's just a thing of me. But hiyo siku, guy, ni roho ilisikia pa pa.
I'm so sorry for that.
Emi akasikia ukapenduka ama ukatan.
Eh, nika like yeah, so I'm trying to hata kuwa naweza kuongea.
Nikampea message ukaona just nilimpea tu message asome, and pia yeye akashtuka. Mi nikatoka kwa duka nikaenda huko upstairs, kuna kuanga na choo. Nikaenda huko upstairs nikalia. Ehe.
Sorry. Then after that, I guess kuna siku tulipatana hapo nje kwa giza. I checked up on you, like nikakuuliza unaendelea aje, jikaze.
After few months.
Eh, nikakwambia don't let it go, just do it.
So I didn't like go back home. Niliomba another friend of ours mwenye pia alikuwa friend ya huo mtu a space kwa duka yake, nikae hapo to share rent as I'm trying to figure out what to do next.
The space.
Na unajua hii ni electronics industry.
You don't have any idea about it.
Nimetoka nimetoka food industry kuuza chai na mkate, nimekuja kuuza electronics. Kwanza unajua ni electronics gani? PS, PlayStation. Mi mwenyewe gaming, I didn't know then anything about gaming.
Gaming.
Hata unakumbuka ukiniambia ni connect power na HDMI, I don't know what those meant that time.
Mm, yeah. And you have to get now your own money by doing that thing.
I have now to get, by doing that thing. It was so hard for me, Amy.
I'm so sorry.
It was so hard. So one day natoka job, Amy pia natoka, tukakutana hapo nje.
So nikakuongelesha for a few time.
A few minutes, yeah.
Yeah, a few minutes. Then after that sasa ukaanza ile kunitext, ukiniuliza naweza toa wapi nini.
Tukaanza nikitaka kitu, because Amy ulikuwa kwa hiyo industry for an year before me.
Yeah,
So Amy alikuwa ashashika mashimo za Luthuli, anajua kuendea kitu mahali ukitaka kitu fulani.
Kilutuli baby.
It's nice. So akitaka kujua kuendea mahali kitu, akitaka kitu anajua mahali, the right place kuendea hiyo kitu, anajua where it is sold, the best quality thing but the best prices, yani least price.
Nice. Yeah. Kitu poa. Yeah, yeah, yeah.
So most of the time ningemtext, "Amy, kuna customer aniuliza hii nitatoa wapi ama ni how much?" So that we tukaendelea tu kuongea hivyo, but physically tulikuwa tunaavoidiana sana because boss wake mwenye sasa alikuwa ex boss, ex partner wangu akuwa anataka tuongeleshane.
Eh, it was bringing so much problems.
Tungeongeleshana sama wataenda kugombezana gombezana Emi ama mimi I take out on me. Remember, mwenye bado niko kwa shop yake ni best friend ya ule.
Alafu mimi I didn't at that moment siku understand nini imehappen.
So
I guess sikuwa na understand what's happening.
juu kwa tuko tumekupea information ya partnership yetu.
Yeah. So I was nilikuwa tuna hiyo kitu ulikuwa umenionyesha, unaona? So I was just heartbroken the way you are crying and stuff, and I was in your shoes too.
Mm. Na nimekuwa jobless sasa.
Yeah. Na hii Nairobi.
Guy, the independent women.
Hey. So I felt bad. I felt bad. But sikuwa at that moment vitu zilikuwa zina happen so fast, like mara tena umetoka mumeanza kugurufishana, like I don't know what's going on. I'm just there hapo katikati.
Juu bado alikuwa ananivuruga after bado nimetoka kwa duka yake nikaenda kwa duka ya rafiki yake, bado na claim sijui duka pia juu bado alikuanga kwa hiyo duka kitambo before waachane, like in terms of business, but bado anataka ikae ni kama bado duka ni yake. So it was so much, so to a point that mi na Amy hatungeongea physical, hatungeonekana.
Mm.
Tungetaka kuonekana tunaongea physically.
But we were just in good terms.
Hata alikuwa tunapitana tunadhani sisi ni enemies, but deep down tulikuwa tu tuna chat chat, na hata si kuchat about anything, ni biashara tu either way. But then
So after hapo,
December sasa ya 2021. Oh, hii story yote by the way ni 2021. Nilianza partnership na huo mtu Januari ndio nilianza partnership na yeye.
oh, hiyo ilikuwa December. Oh, ulikuja.
Then March nikawa join kwa hiyo shop. Then 3rd June akani throw out. So from 4th June 2021 nikakuwa independent. And then December ndo tu
Oh. Ukaenda kwa shop yako.
niliingia shop yangu 10th January 2022 last year.
Oh yeah. Yeah.
So December is where tulipatana na hapo nje, ukaniambia ikazi imekuwa.
So I si kupatana nje, si tulipatana nje ama ulikuja, nilikuja kwa place yako. That is January, si December.
Siko nimefungua tu no, ukiniuliza sasa hapa ni second conversation ya story ya job
Nikikuja kukuongelesha ni kwa shop yako literally. Oh, the second time, yeah. So I thought so kazi ilikuwa hectic. Kazi ilikuwa hectic, like it was too much.
na uko peke yako
Yeah, na niko peke yangu, so I was overwhelmed. Like nilikuwa sijui how can I explain it, and I'm just alone.
na pressure ati sijui you make sales, saa hiyo hakuna job.
So nikafikiria, you know me ni naweza sema niko bado miaka kidogo, but I think wide. Like mi nataka nikuwe msee mkubwa, unaona, in future. I don't want to stay in one place for like 10 years. Ati nikufanyie kazi 5 years. Why? If I have the ability, I have the naitwaje?
Unataka kujigrow.
Naweza kufanya hiyo kitu, mbona nisijaribu? See, I have to try. If I fail, naenda next, ni sawa.
Ni sawa.
So I thought I wanted to have my place, but now I don't have the finances. I don't have anyone who can support me financially. You know how to get shops in town, it's very hectic.
It's very expensive to take shops in town.
It's very hectic. You need to have money. You need to have money. So I asked Lydia, I nilikuwa natokea the same shop.
Mi ndio nilikuambia kwanza hata mimi things zimeanza kuharibika, nataka kutoka kwa hiyo shop yenye sasa nilikuwa nimekorentisha because pia yeye ni kama pia alikuwa ameanza issues.
Hata niliambiwa na kina yeah, issues.
So hiyo by that December nilikuwa najua it's time to exit because pia sikuwa nauza poa because sikuwa na make sales, so na struggle kumpea hiyo rent, part ya rent yangu from October I guess.
Yeah, I remember.
Hata nilienda na deni yake ya November na December nilishindwa kulipa kabisa. Do you know rent ya kwangu ni mimi nilikuwa nalipiwa na sister yangu Njeri.
Yeah, I remember.
Njeri sister yangu ndio alikuwa anilipia rent for like 3 months. And so hiyo December ndo tukaanza kuongea na Emmy, nikamwambia mimi by then nataka kuchukua shop sasa basement juu because huko basement hakuna lease, ni kuwekelea tu deposit ya 3 months na rent nini na mastima na hizo malawyer fee, unachukua tu, at least haina lease. Juu ukianza kuongea stories za lease ni from 300,000 and above.
Yeah, a lot of money.
So venye Emmy alisikia hivyo, na yeye I think pia alikuwa pia na yeye ameanza kuchoka the other side. Ndio akaniambia na ukiweza chukua duka tunaweza share.
Yeah, share.
Nikamwambia no problem. I've never even thought about it, like si kufikiria because tulifanya kazi na wewe for 3 months vizuri sana bila kusumbuana.
Hata ukufikiria uko na do. But I remember your ex-boyfriend was against it.
He was against it because already ameona partnership ya kwanza venye imenipeleka, so alikuwa how sure are you pia huyu hata kuja hapa muanze kuvurugana na stories za sharing rent.
Oh yeah, Atafanya the same.
So hiyo ndio ilikuwa fear yake, si ati ni juu wewe in person, no, ni story ya until repeating the same mistake.
Oh, I get it. Yeah, I get it.
Nikamwambia no, Emmy is different, na pia hii ni shop yangu already, mimi ndio the owner of the shop, so yeye in case of anything yeye anatoka. So that December tukaongea hivyo na Emmy, nikampea hiyo idea, niko na shop nini, nataka kuchukua shop, but sasa hiyo unaongea kuhusu kuchukua shop, sina hata shilingi, nasikia rent nalipiwa rent.
Na una do? Me too. I'm planning to come there.
Hata wewe pia ulikuwa unataka kuchukua hiyo duka, ulikuwa unataka hata ulikuwa unataka kuchukua hiyo duka, but sasa hata wewe pia una figure out do inatoka wapi.
I don't have anything. Hata sikuwa nimelipwa kwanza hiyo. Nilikuwa nataka kuchukua hiyo duka. Ndio maana nilikuwa na hizo thoughts. Sina hizo do.
Ndio nakumbuka ulikuwa unataka kuomba baba yako at some point.
Wapi? Yeah.
So venye mi alisikia na eka akajua, ah, bas. So December, when December date 2 tena sitawahi sahau. Mi nakwambia mi niko very keen na dates.
Date.
So 2021 December tarehe, no, now tumevuka mwaka, ni tarehe 2 2022 January.
Oh, January. Yeah.
When I'm sleep, niko sasa ushago kwa sister yangu, tumeruka mwaka, kitu saa 4 saa 5 za usiku nika receive another message from now huyo mwenye tulikuwa Tunashare na yeye duka.
Mm.
Pia naye akaniambia because sijalipa rent ya miezi 2 nisirudi kwa duka yake. Hiyo biashara inakuwa ngumu pia yeye kuni host.
Yeah.
Akaniambia tu nisirudi, tumeruka mwaka, mambo mpya, usirudi kwa duka yangu. Tulikuwa tumekaa na sister yangu sitting room. Machozi tena. Gng, gng. So ananiambia ni nini, namwambia ah, na yeye pia we were friends for 10 years.
And you know these people, they used to be their best, your best friends.
We used to be, unaona sisi watatu, me and then the two of them, we used to have a very strong bond.
Close relationship.
We used to be best friends. Whenever ukinitafuta utawapata, ukiwatafuta utanipata. Yeah, like we used to hang out. Na ni watu tumejua, tulikuwa tumejuana for more than 10 years. Tulimeet 2011 in high school. So you can imagine all those years, alafu mtu anakuja kukonye after all those years, mtu anakuja ku reveal their true colors. Kwa maana eventually people reveal their true colors. So si akaniandikia message. Sister yangu na yeye alikuwa amehama Eldoret akahamia Naivasha. So akaniambia, sasa utafanya nini? Nikamwambia mimi sijui. So hata sijui narudi Nairobi kufanya nini? Sina duka, sina any, sina hustle yoyote, sina any way mode of earning money.
Una anything, una hustle. Yeah.
Akaniambia na uko na idea yoyote, maybe unataka kuweka biashara. Nikamwambia naweza weka hiyo biashara na kuna duka hapo chini kwa hiyo building basement kuna duka na bei ni hivi na hivi na wanahitaji hivi na hivi. Juu already I had done, hiyo December yote nilishinda nikifanya research ya hiyo duka.
Yeah. Yeah.
So already nilikuwa na kila, na kuna mbongwa ukitaka kitu just get the information, because eventually universe husikiza na ina put things together.
Universe na you don't know. Yeah.
So I had all the details ya hiyo duka. So nika na ni mpaka nilikuwa na figures za do, nahitaji hii do. Akaniambia hey, tuna, lakini walikuwa wameuza shamba na bwanake, shamba ya Kitale fulani walikuwa nayo, walikuwa wameuza, so walikuwa na hizo do. Mimi hata sikuwa najua walikuwa na hizo do. So akaniambia acha niongeleshe bwana, aongeleshe bwanake ajue kama wanaweza nikopesha hiyo do. Guess what? Asubuhi bwanake akaniwekea do kwa M-Pesa.
Just like that.
Hey, pesa yote ya kuchukua duka.
Oh. Hakuna deni.
Hakuna, yani ni hakuna story ati naenda kuongelesha hiyo management ya hiyo building, nipeni like wacha nichukue na hii pesa then niingie then nilipange polepole, nothing.
Lipe pole pole.
Nilichukua duka nikapewa papers zangu nikasign, duka imeandikwa jina yangu. But now I have an empty shop. We, duka ni empty, ni mbao na roof, hakuna hata stima. Uzuri the previous person mwenye alikuwa kwa hiyo duka hakubomoa display, mbao za ukuta nini.
Person hakubomoa.
So ni venye tu sasa hakuna stock, hakuna kitu yoyote, ni display tu, yani ni nyumba empty. We wadau, sip your juice. So nimepewa duka. Emmy, nimepewa duka and then now nilikuwa nishajuana juana na watu Luthuli. So nikaongelesha one of those people wenye wanaletanga mizigo sana from China. Aniandikie, anipee vitu kadhaa because yeye alikuwa na stock sana.
Mm-hmm.
Aniandikie vitu kadhaa, anipee nizistock kwa duka yangu, at least ikae inauziwa kitu.
Akupe uzistock.
And alafu nikiuza every end month namwekea do fulani, every, no ilikuwa weekly. Every Saturday namwekea do fulani, every Saturday namwekea do fulani. Then sijui I think sijui nikatoa wapi ka loan, nikanunua TV ya duka. Things just, nikajenga mataa, things just fell into place.
But just happen.
Let me tell you something, when God wants to bless you, everything will work in your favor. Unaona hii do yenye ilikuwa ni mingi ya kuchukua duka na hiyo ndio ingeni stress, niliipata hata bila kustress. This is from my sister.
Mm-hmm.
Unaona sister yangu sahi anipigie tu simu hivi, afadhali nikope that woman anything for her, because na yeye najua hata nimuite akiwa na 10 million nimuombe, Njeri will give me, because she literally held me together hizo miezi yenye kazi ilikataa, from pena kuweka biashara, without even asking for anything.
Yeah. Ilikuwa bado.
Unajua hizo pesa I think nilirudisha nusu, sijairudisha zote. Na waniitishangi.
Mm.
Nasema ah, wewe ni familia, bwana yake anasema na bwana yake ananipenda. Yaani ni mtu tuko na very good relationship because na mimi sijaimsumbua, tunasaidiananga sana.
Yeah, I bet.
Anyway, take it now, nimeingia kwa duka now.
So for me, things became so hard. Like I remember the last time kitu yenye iliniuma sana. You are working alone, you're trying to figure out venye utapata hizi pesa, venye utafanya hii kazi upate pesa vizuri.
Then instead of someone like mtu aku appreciate, akwambie you are doing a good job, you know I'm not around, but this is how we will do it. Like he's just absent and he comes after maybe some days, mtu anakugombanisha, like anakufanya una feel vibaya. Aki, I used to cry.
Kitu yenye ilikuwa inanibona huyo mtu kulingana na hii situation yenyu, unaona venye Emmy alikuwa overwhelmed, job iko mob, ako peke yake, za zingine vitu haziko kwa duka zote, si ndio? So lazima client akikuja, Emmy atoke kwa duka aende kitu fulani. Sa hiyo unaogopa huyu client asikuwe ni mwizi apite na kitu ingine kwa duka.
Apite, na hata ni bahati tu.
So the confusion, Emmy za zingine anakosea matarehe kwa kuandika kwa kitabu, si ile kitabu ya kurecord sales, si unaandikanga tarehe hivyo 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 na dates na nini.
He, na bei.
So Emmy siku moja akaandika sijui Tuesday badala akaandika Thursday badala ya Wednesday.
Thursday but left Wednesday. Aki, I used to be so confused because I was overwhelmed.
Imagine hiyo ni kitu ya kukelelesha. Date ameget date correct, but ameandika Thursday badala ya Wednesday.
Hey, I used to cry wewe. I used to cry. Alafu akaniambia if you don't want this job, wachana nayo. You know me, you cannot dare me.
When-
Hiyo mjue tu leo. I will not do it that time.
But ni mission, ni mission.
Eventually ni mission. Me, you cannot dare me because literally unanionyesha you don't want me. Then what am I doing here? If we are not helping each other, if we are not helping each other, kama utaki nikuwe niambie tu sitaki, but don't dare me.
Alafu mistake kidogo, mbona kelele hiyo yote? Asi anakudiminish in a diminishing way.
Yeah, don't. Don't. So me, I start nikaanza kutafuta ways, you know. Me, I have brains ya hiyo kazi. I have everything. But now I don't have any money.
True.
I don't have it.
Ya kujisimamisha.
Sijui nilikuwa nimesave 10,000. Nilikuwa na 10,000 yes promote hata hiyo page. Si page sasa ilikuwa karibu 13 or something.
Eh, 13 Gs, kupromote page ya tulikuwa tunauza na Jiji, sijui mnajua hiyo app.
So I had to wait. I had to wait for this guy to pay me, but ikabidi ni resign.
Mm.
I resigned in a very good way. I even nilikuwa nataka hata kumtafutia mse wa job.
Hata ulimwachia masiku, si alikulipa date 13?
Yeah, nilienda the 2 days tena. Then this guy was just angry, ameshatuma mtu, nimenyang'anywa.
Achukua ufunguo
Like mi sijaiona relationship kama hiyo ati mtu amekufanyia kazi for long and that's how you appreciate someone.
na umeresign na bado unaendelea na kazi, ushamwambia ni from next week sitakuwa na mtu, na hizi siku zenye zimebaki, because it was on date 13, sitaisahau, on January, February,
Nilienda 2 days more ama one day, I don't know.
2 days more, so ulitoka 50, so 13th Feb ndi alikulipa mshahara ya mwezi ya Feb, but then uliendelea after amekulipa, uliextend siku mbili.
Yeah, Feb. Siku mbili juu sasa singekosa kwenda juu hakuwa amepata mtu wa kazi.
Yako.
I used to do everything.
So wewe you're doing it from a point of utaki kumwacha anko.
Yeah, you know the thing yenye liniuma, like after nimetaka kutoka, me I used to know like if you want to do something, I have to support you even if umeni over, you know, kila mtu ako na nini zake, unaona?
Na weaknesses na strengths.
Na kila mtu ako na inaitwaje, baraka zake ama inaitwaje?
Eh, ni ukweli.
Yeah, so you have to support me in anything. Mi hata sielewi kenye unafanya, but at least nikupe tu hizo baraka cause I was there for this.
You just support me.
Yani I was there fully. You know, I just wanted yani hiyo mtu akwambie, hey, umeamua, oh, it's okay, you just go, I bless you.
Ni ukweli. You know one thing yenye hata hujasema, Emmy used to be so overwhelmed na hiyo job. Tulikuwa tunamwangalia to a point that tuseme anatoka kwa duka anaendea kitu fulani kwa building fulani, anaenda building ingine, anapita karibu afike River Road, amepita mpaka people at work watu walianza kunotice, mpaka watu fulani wakaanza kukuuliza, sikuje basi nikupe kazi, sikuje basi unalipwa pesa ngapi, kuja nitakupea, because now it looked like huyu msichana ako overwhelmed, ni kama ako na depression, akili iko confused, mpaka unaanguka kwa mastairs, like fatigue.
I go to another building the wrong. I was overwhelmed and nobody could understand me. They used to talk to me. Alafu do you know
Mi sikuwa na kuelewa.
the only person I could talk to mwenye ningefeel angenisikiza. You know, I didn't used to have friends, but that time my ex-boyfriend was so good.
Boyfriend yako.
He used to tell me do this, do this. And now the other person, the family, the sister, yeah.
The family person.
I can't tell her because she's taking the point of view of the guy, from the guy.
From the other guy.
She can't see my side and she was not there. So she doesn't understand what I'm going through.
She can't understand. No, she can't understand. She just wants to be on the other side because she can't figure out why you complaining na unalipwa mshahara.
You know, I used to sleep, ikifika saa 3 naanza kulala. So my ex used to complain like, why are you sleeping now? Yani alikuwa anajua I'm suffering and no one, yeah, hakuna mtu ange understand.
Uko fatigued.
So me I just wanted, hata apart from hizo vitu zote, me I just wanted to grow.
Because me, I'm the kind of person.
So after nimechukua shop January, ndio Emmy akaona nimechukua shop, tukachat, nikamwambia, "We come, just come, we will share rent, that's it, we come."
Yeah. Yeah.
So Emmy hata akiresign, she was coming, she was joining me. So ndio maana aliresign February, mi nilichukua shop 10th January.
Yeah. January. Now after he resigned, hey, I tell you, family cannot support you.
Never. It's strangers, it's always strangers. Mi maisha yangu yote I owe it to strangers.
Now they stopped talking to me. Everyone. Kila mtu mwenye nilikuwa naongelesha hapo, they stopped talking to me. Like hilo unataka kusalimia mtu, mtu hataki kukusalimia. Like, what did I do?
You have become an enemy.
What did I do?
You joined their enemy.
I'm just trying. And you know what hurts me the most? It's like you are preventing me from my inaitwa, yeah.
Achieving your goals, from working on your future.
Like, how can you be like so mean? You have to support me. You don't have to fight me because I'm not your enemy.
Ama even if they are not supporting you, let people allow you to decide what to do with your life.
Yeah.
Kama the decision una make, kama kunijoin, kama decision una make kunijoin itakuramba.
Because hata walikuwa na life yao
Sasa mimi nilimake decision ya kujoin ule mwingine, nika resign job, nikakuja tukafanya business partnership na kikaniramba, and I picked myself from there na bado maisha ikaendelea.
na kikaniramba na kikakuramba. Yeah.
Allow people to make their decisions about themselves.
We si Mungu, you cannot cut ati someone.
Na just because mimi tumekosana nawe, because the issue was Emmy amejoin their worst enemy. Now they labeled me as their worst enemy. So issue ni anaacha kazi anaenda kujoin our worst enemy. But then this is alikuwa waka, si ati anaacha kazi anaenda kugrow.
Si ati anaacha kazi anaenda kugrow.
But now Emmy ulikuwa staff, ulikuwa umeandikwa kazi. We yuko related to them in any way. So what is the anger about?
In fact, hata sikuwa najua hata hizo issues all about nini. Mi hata akili yangu inafikiria venye I'm supposed, yeah, venye niko supposed kutafuta do, venye ninafaa kugrow and stuff.
Utagrow. Ukuwe independent.
And they are busy just on my hey, man.
On your case. Like mpaka Emmy wanakuja wanamuita kwa shop, sijui Emmy anapelekwa wapi kuongeleshwa, hatunajua amekukasirikia kusalimiangi akusalimikangi juu sijui ulienda kujoin their enemy, au unajuaje hata Lydia ni mtu mbaya, Lydia atakumess, Lydia atakudanganya, that is our est enemy.
Na mimi nimeenda biashara.
Like how unajua sasa wanataka you know they were behaving ni kama wewe haujui ni nini ilifanyika back there.
You know? Yeah.
So wanataka kunilabel ni mimi the reason why tulikosana nao, and now wewe pia unajiingisha kwa hiyo mess na kitakuramba. But now Emmy could, because ako ka relationship tulibuild hata kama kalikuwa kadogo saa hiyo already Emmy could tell, and also me I could tell Emmy si mtu mbaya wa kuwork na yeye, na Emmy you could tell, ah, Lydia kama ni job ni job.
Kidogo. If I'm a good person.
And even until today we still own the shop
You know, there is, you can be with someone, you can be with someone, watu wenye una feel tu huyu mtu kuna kitu anaweza fanya na kuna kitu hawezi fanya.
instinctively bila hata kukuwa na history.
And then kuna wale watu unaona, unasema huyu
So they were just trying kuniharibia jina kwa Emmy, kumuonyesha ungeenda hapo umefanya mistake. Kwanza ati wanawake wawili hawafanyangi kazi, mtakosana, mtafight, utaend up kulose more.
hawezi fanya kazi. Wanawake wanafanya kazi.
Tumefanya kazi for 2 years now.
Hey, na
Kwanza sasa tumegrow yo.
bado.
Hii, tuna work side ya content, tuna work side.
Yo, hebu cheers.
It's God, it's God.
Ai,
Mase tunajitumanga. Hata sasa hivi venye tuko hapa tuna shoot shop, kazi bado inaendelea.
it's running.
Si ati shop imefungwa. So to think that watu wanawake hawezi fanya kazi, oh mtakosana, we ujui Lydia, she's the worst enemy. I'm like, why do you want someone to inherit your enemy?
Why can't I just experience on my own then?
You are my enemy, but Emmy is not my enemy. Tujai kosana na Emmy in any way
But let me experience kama mtu ni mbaya, mi sipendangi by the kujudge mtu kama sijakuwa na wewe. You know I don't do that.
based on their story.
Yeah. Unless I listen both sides ama nikuwe na wewe. Nijue na kumbe kenye huyu mtu alisema is true.
By the way, huyu ni ukweli.
But how can you just expect me to judge mtu na macho? Ati nikuangalie hivi nasema this is not a good person. No, that's not good.
So Emmy,
So I left, nikakuja, we started working.
vita akapiga pigwa vita hapa na pale mwezi, miezi mbili.
Na mi nikakuwa tu don't care. Because mimi na yeye mimi kichwa ngumu.
Kichwa mbaya.
Nitakuacha tu. Like you fight your own fights, me I don't care. As long as I'm following my own path, naomba tu Mungu anisaidie kitu mbaya isinifanyikie. That's all. You just fight me in all manners. Ni sawa. Mi nikaendelea na kazi ya to use to work.
So wakaenda wakaongelesha management watunyaganye duka. Tulikuwa tunapigwa vita, tulikuwa tunaletwa tu ma story.
Tulikuwa tunasikia tu ma story.
Like, let me tell you something.
How can you be that bad, by the way?
If you're genuine and your intentions are pure, And your work is pure and you are coming from a place of purity.
He thought you don't have the papers of that shop.
Alidhani maybe alidhani hiyo duka nimeichukua through venye wao wanafanyanga, but hiyo duka iko na pepa zangu zote, imesainiwa na lawyer wa hiyo building, nimesign, niko na witness, mimi nileta witness wangu wa kusign duka ni yangu.
Some oh, yeah, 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 yeah. So tukaendelea kufanya kazi, things were so good. Kaanza kushika pesa.
Kaanza kutafuta skin care.
Kuglow. Kaanza kutafuta skincare. Sikuwa najua mambo ya skincare.
Unajua ukikaa na mtu wa skin care unakuwa pia influenced.
So now I had one problem. Nilikuwa 2021 ama ni lini? Nilikuwa mwaka ya mambo 2022.
2022, last year.
So I had issues at work. Now I'm having issues at home.
Sasa boyfriend ameacha kuwa supportive boyfriend, amekuwa violent boyfriend.
Alikuwa supportive, siwezi sema alikuwa supportive.
No, that was the end.
Yeah, towards the end. Now he changed. I don't know if he was insecure because of the work. Sijai understand your part.
Umeanza kushika do.
Yeah, because most of the times alikuwa na bring up hizo stories za job.
Mm. Uko na do sasa, unaringa na yeye hataki kutafuta kazi,
Me, I know people do that. Me, I know people do that. But honestly, you cannot chukua insecurity zako una put kwa mtu mwingine, kwa mtu mwenye ako tu sawa.
zikuwe issues. Mm. Mm.
You know me, I used to like nikitoka kazi home, home, hata wewe ni my witness. Home kazi, home kazi. Hakuna place ingine nilikuwa naendanga.
Wacha hapo kwanza, huyu shop wewe kwanza goja.
How can someone say
Aya, Emi kurauka kufungua shop, she's the best. Emi is a morning person. Mwambie amke hata by 5 ataamka. Huyu usingizi hawezi lala hadi saa 1 ama saa 2. Mimi nalala hadi saa 5. Anyway, so mi tulipangana hivi na Emi, and that has been the agreement hata even today. Emi yeye ndio ako in charge of kufungua duka.
then unafunga?
Anything morning ni yeye. Then me anything evening, hata naweza kaa kwa duka hadi saa 3, saa 4, ni venye building hufungua saa 1. So Emi anaweza toka mapema. But this agreement initially ilikuwa Emi anatoka mapema ndio akimbie kwa boyfriend yake nyumbani, ndiye aende na shopping na apike.
I have to run to my boyfriend. I used to have issues with him when I go late.
You go late, alikuwa na have issues na yeye.
So me, I don't want to offend him.
Na Emi ilikuwa ni ho.
Na try.
Sasa last year during my birthday nikaambia Emi with a few friends what tutaenda mahali maybe ka staycation, we have fun like a girls trip. Emi guess ananiambia nini? Ati haezi enda kama hajaomba ruhusa. That's when I started nikaambia Emi, no, huwezi kuwa tuko kwa relationship unataka kwenda out with your girlfriends, with your friends, and then ati lazima upewe ruhusa, and then unajua uliweka like so and so haizi kubali.
Red flags.
I'm like, mbona sikubali?
Yeah, hawezi.
Mbona?
If kama hujakuwa kwa relationship kama hiyo huwezi understand.
Alafu sasa Emi ananiambia ati wewe Lydia, unajua wewe huwezi jua hizi issue, ati hizi ni relationship, because by then mi sikuwa kwa relationship. Anyway, sikuwa kwa relationship. So Emi nawambia Emi nimekuwa kwa relationships. Kuna kuinform, I can inform you, hey babe, next weekend tunaenda na beshte yangu Emi, ni birthday yake, tunaenda staycation, tunaenda trip mahali, tunaenda tulale nini nini, nitarudi on Sunday. Literally I'm informing you, mi siombi ruhusa.
Naona sasa kama ni rafiki yangu, you know, even a family person, he could not allow me to go there at I sleep over.
Inform, not borrow permission. Alikuwa anaenda na wewe ndio murudi,
Eh, haizi kubali. Hata kama ni home, I can go hata 2 days. Nikuwa nimesharudi. Like alikuwa anataka nikae tu hapo akiniangalia. Like I can say he was just too toxic.
na wewe ukamwonyesha uko controllable, ukampea hiyo control, like unaogopa kabisa hauwezi enda.
Eh, wanakumanipulatingi, wanakumanipulate. There is a way they do it. They manipulate you.
So Emi relationship yake ilikuwa imeanza kugonga mwamba.
Yeah. Vitu zinaenda tu hivi.
Hey, hey.
Mara I have job now, I have money. And you know this money tunakula naye bado. If he wants anything, kwanza namfanya asifeel ni kama niko over yeye, financially.
Kwanza wewe ndio ulikuwa unafanya shopping na kumbaia vitu financially.
So I'm trying to balance. Namwambia atafute business idea, I'll help him tufanye. He, so you know I used to help him.
Guys, you used to.
And then this guy haoni hizi vitu mzuri, bado ako tu kwa ile insecurity. Now things started to be bad.
Kuna time hata alikuwa na kufuatanga nyuma yake.
Simu ikaanza kukaa hivi sasa yake. Simu sasa si hivi tena. Na sikuwahi sikia ringtone ya hiyo simu kwa miezi kama 2.
Silent.
And I'm just okay.
Ni mom.
Someone can call, akose kushika. Nikimuuliza, "Who is this?" He's like, "Ah, no, just leave him. Leave her ama leave him." Sikuwa naona bado ni red flag. So things started to be bad. Akaanza sasa penye nilijua this thing is not working, alikuwa nakatia mpaka sijui jirani ama rafiki ya jirani. So they are doing it Even when I'm, yani ilini hurt.
Openly. Like ana hata sasa hata boundaries.
Do you know he never said sorry about that thing?
Ulimconfront?
Tukiwa na rafiki yangu tukamuuliza, sijui hata alinifight, if I remember, alinifight or something.
Wow.
This guy was just violent because the first time he slapped me ilikuwa niliclick ya akiongea.
Mkaambiwa wanaume Waluhya wagonge wangu mdomo kuja hapa.
You cannot click. Kwanza he was confirming my face, my beautiful face. You know me, hata babangu sidhani ashaini slap. Huyo ni wa manyaunyo na viboko.
Uliona ni kama amekushiftia uso.
Like slap. Na slap ni ile mtu wa mkono iko hivi. So we started having issues, we were fighting a lot, and now I'm drained. Sasa nimefika ile place I cannot even control myself anymore, ati venye nanyamazanga. Juu nafeel mtu ananikanyaga. Yani amenikanyaga.
So you started sharing with me.
Yeah, I also with Marble.
Maybe your friend.
Yeah. So he doesn't want that.
But it's because most of the time ulikuwa unakosa kuja kazi. So si unaona tume agree, mi ndio nafungua shop, mi ndio nakuja afternoon, ndio atatoka mapema, mi niachwe. So Emi napigiwa simu na client, nauliza Emi, kwani uko? Hajatoka nyumbani, kumbe walifight the whole night na amefungiwa mlango, bado hajamaliza kusolve, because that guy alikuwa anamlockingi.
Ati I cannot go anywhere.
Wakifight kama wajasolve ana lock nyumba, so Emi haezi toka ati mpaka wasolve.
Ati hatuwezi achana.
So nilikuwa nauliza Emi, yani wewe unakosa kuja kazi ati juu mna fight, ati like mna disagree? So ndio nikakuja baadaye kujua kumbe there was violence involved. Ndio nikaanza kuambia Emi, hapana, this is not a good relationship, there's so many red flags.
Yeah. So it's
Nikakuwa naongelesha Emi kila siku, kila siku, kila siku. Then Emi akaanza kuopen up, eventually mkaachana.
yeah, na kuachana, yeah, it's okay.
Sitaki to get deep into it.
He was just toxic. But now sasa turudi kwa friendship yetu. So kuachana, he asked me to get out of his house.
Na boyfriend.
You know we were staying together and tulianza nyumba kama haina anything, so we used to go share things, we buy things, pamoja, ile mnatoa thao tano, mi natoa thao tano, mi nanunua hii, unanunua hii. So this guy amenirudisha nyuma nyuma, like now I just have clothes and shoes.
Hauna kwa kuishi. No.
Where am I going?
You have to look for somewhere to a friend's house.
Someone mwenye ningeweza sema ati ningeenda kwake, maybe family ama close, I can't go there because he was staying with someone that we don't talk. Now I had to go to my friend Marble, na it's very far kutoka huko mpaka kwa kazi yangu, it's very far.
Anatumia mat mbili ndio ufike tao, na pia ukienda home lazima utumie mat mbili.
Yeah, mat mbili, it's very far. Yeah, so nikaenda nikasurvive for a while, a week, yeah.
So a week. So venye Emi alitoka kwa boyfriend, so wame fight wakaachana, akaambiwa atoke kwa nyumba yake. Emi has a best friend anaitwa Mebo. So Emi akaenda akamove in, akaenda the following day kwa Mebo.
Yeah.
But then I was like, because the story was so emotional, maybe siku moja we'll get to talk about it.
Yeah, it was so bad.
So nikajiulizaje, me, I'm not the type that we will nitakwambia, "Oh, it's okay, aki usilie, things will be okay."
Sijui kubembelezana.
Sijui. So nikajiulizaje, what do I do to make her be comfortable kwa hii situation ndio aweze kuheal in peace? Because ilikuwa inafika ni kuenda home sahii, unajua navaa mask kwanza juu alipigwa, vidonda zimejaa huku. So naona tena ana struggle, na sio pia kazi ilikuwa imeenda chini kidogo, so naona ana struggle kulipa fare mara nne per day.
Chini, yeah.
So nikajiambia, what do I do? Aya, back then, that time nilikuwa naishi kwa bed sitter, so nyumba pia ni ndogo, iwezi accommodate watu wawili. Na by the way, nilikuwa nimeplan nitahama, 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 but then nikajua, ah, this is the right opportunity, right time kuhama.
Right time.
Ndio nikahama, nikaingia into a one bedroom where I still live up to now. Nikaambia Emi, "Come, kuja uishi na mimi, mi sitakuitisha anything kwa nyumba, utalipa any bill in the house. All we have to do, chakula tuna share. Tukiplan kupika kitu fulani, we just share food, the bill."
Yeah.
So akakujanga, and because I just wanted her to be comfortable in a way that ataweza kuheal akiwa vitu hazimudistract, like anaishi mbali, nini nini hivo.
Heal very fast.
So she moved in with me.
Yeah. And thank hey.
How did that make you feel? Because nilimwambia, "Come tuishi na wewe," na mi no, sijampea timeline,
Kwanza mliniambia sijui nikuje kuwasaidia kupanga. It was kupanga, yeah, you are with the na huyo rafiki yetu mwingine.
Nilikwambia ukuje unisaidie kupanga nyumba after nimehama the whole day. Eh.
So she was like, "No, you just come here and stay.
Alafu the place is big, it's so comfortable, like yani uko na vitu zenye zinaweza kutoa off, usishindange ukifikiria.
Ukifikiria.
Hey, I even cried. Hey.
The worst thing that can happen to you ni saa zenye una go through a heartbreak na bado home hayuko una in a stable environment. Not that kwa Mebo ni kubaya, but the only issue ni kulikuwa mbali.
Yeah, mbali.
Issue ndio hiyo, ilikuwa mbali and then job ilikuwa chini, so kutumia hiyo fare yote nikaona, ah, sio poa.
It was stressful.
And then I just wanted to be close to her because mimi violent case, mi sija experience violence kwa relationship, but then nilikuwa nimeona a few times from yeye and I was like, "Emmy, you need to be okay. She needs to be okay." So she moved in with me, tukaekaa hivo. Then our relationship again ndio hapo ndio relationship yetu sasa ile go to another level and then
Grow, ikakuwa grow, yeah. Now we started being open with each other. Yeah. And then
No, we only unashinda kusemanga we only fought once. By the way, in our entire friendship tumeishi kuargue because Emmy's perspective of life and my kwanza back there, wait, back there Emmy, wewe Emmy ni wale watu I think alikuwa nadhaningi kila mtu ni the same, like people think the same, people are good, hakuna mtu mbaya, hakuna mtu mzuri.
no, lakini the bad one ilikuwa once. Eh, I used to be like that, by the way.
Si, so nilikuwa najaribu kumtoa kwa hiyo mentality.
I didn't have experience.
So hata leo hii tumeishi kuargue na Emmy. Emmy perspective yake ya kitu ni different from mine, but the thing is we now learned how to disagree peacefully bila kudisregard each other. Juu ndio kitambo ilikuwa inatusumbua because nataka achukue point yangu hapo.
Hatukuwa tunajuana, hatukuwa tunajuana bado.
Kwanza hiyo story za relationships, ukiniambia ati lazima uombe boyfriend yako ruhusa na akikataa uende, ati hautaenda, ah, nachemka, nasikia kama ndachizi.
Unge get point ya, but huwezi understand.
Why would you ask for your boyfriend permission to go somewhere ati na akikataa hautaenda?
Nitakuua, nitakupiga kubonde bonde.
So you mean, see me, I didn't understand that, na but wewe venye ulikuwa unaiweka ni kama ni right because bado ulikuwa kwa relationship that time, so into thinking that is the right thing to do.
Because I was manipulated, yeah? Yeah.
So akiniambia no, siwezi, kama akisema sikuji, sikuji, na chizi. And this is our major major disagreement, like enye hey. So one time Emmy wako kwangu na rafiki yake mmoja. So tulikuwa tunafanyanga Sundays content, ilikuwa za kushoot content for YouTube. Hizo vitu hata zilikuwa hapa ni kudelete, nilidelete. And then Emmy on Sundays anaendanga tao kudance, ndio kumeet na other dancers, ndio wana shoot content.
Yeah.
So this Sunday, most of the time Saturday, huyo alikuwa anakuja analala kwetu, ndio tunatoka Sunday. So mimi nikamwambia hiyo Sunday mimi siendi mahali, I'm tired, I just want to rest. Wakatoka kwa nyumba wakaenda. The agreement was wanarudi jioni wapate nimepika, wakuje na supper niwapikie. So jioni kufika, ule mwenye mimi alitoka naye kwa nyumba amerudi. Emmy ako wapi?
Date.
Hayuko. Hata si hayuko, ati nimemwacha tao. Nikamwambia umemwacha tao na nani? Unamjua? Because back then bado uko umeheal kabisa. So I'm like, umemwacha na nani? Huyu mtu mwenye umemwacha na yeye unamjua? Ati hapana, mimi ameniambia tu nikujange. I got so furious. So napigia Emmy, nataka kujua kama penye yako ako poa, kama ako safe. Emmy nimempigia mara mbili hashiki. So huyo akasema, eh, wacha hata mimi nimjaribie. So tumeanza kupanic.
Lakini before nisishike, I guess I texted you nikakwambia nitakuja.
No.
Nilikutext.
Afterwards.
Oh, afterwards. Oh.
So pia tumeanza kushtuka like, ah, mbona achukui simu, kwani ako wapi? Now the other person ndiye akampigia. Emmy pia akushika. But sasa Emmy ku return calls akapigia the other person wa kwanza, na mimi ndo nilimpigia wa kwanza. But huyu mwenye walikuwa naye mwenye amerudi peke yake ndio Emmy anapigia wa kwanza. Me, I have this thing. If hata mimi mwenyewe nikiingia kwa call log yangu kwa simu yangu Emmy, nikiscroll nione missed calls, ule unaona mwenye ako chini ndio the first person anaanza kupigia.
Mi sifanyangi hivyo.
Nenda nikipandanga hivi juu. I don't know why, but mtu alikupigia 1 hour ago na mwingine amekupigia 2 minutes ago. So upigie kwanza ule wa 1 hour ago.
Mi sijui, but I don't know.
So Emmy call back the other person, akaambia, "Lydia amekasirika, umeachwa taona nani? Unajua mimi sikuwa najua ni nani, na pia nakupigia simu hauchukui." Ati sasa ndio kananipigia.
Ukakataa kushika.
Na mimi nikajua okay, si my phone call wasn't important, na mimi sishiki hii simu. Sikushika, ndio akanitext akaniambia sijui nilikutana na beshte yangu nakuja. Emmy kukuja hata tuongeleshani.
Tuka
You know you are so high, and for me, you know me. Mi siwezi.
Hi, I was so angry.
Ah, you are so angry.
Watu watadhani nilikuwa nimekunywa.
Poleni. Mimi by the venye nimegrow, si ni wale watu mtu akiongea uko hivi. Like sijui.
But me, I'm not a violent person.
I haven't say you are violent, like unaji Yeah, mi sijui ku argue back ama nakujua tu you are una hit alafu na kuongezea moto.
Unanyamaza.
Mi I don't do that.
So unanyamaza.
So nanyamaza.
Hey, sasa mimi ndo unaniongezea moto ukinyamaza.
So mimi that's my best.
By the way, ebu, let me just comment down below, guys. Would you rather ukiuliza mtu mkiargue na mtu ama ukiargue na mtu muargue back and forth, ama ati mtu mmoja anyamaze ati wewe una argue peke yake, which is worse? Mimi nataka tujibizane hivi, ujiexplain ikikuuliza, si ati unaninyamazia ati ndio ni calm down, tutaongea baadaye.
Sasa mi siwezi. Do you know when someone is angry, mtu anaongeanga vitu zenye hata akisharudi normal huwezi reverse.
Utalipua. But yes, but I want to know to catch my words before they come out.
And for me, utakuwa ukishaongea hizo vitu zenye huwezi reverse tena, we badala sasa ubaki umekasirika peke yako, tunakasirika si wote.
Tell me what's the problem. Also unataka to find a reason pia wewe kukasirika.
Si hivyo. Si mi sitaki kufind reason ya kukasirika. That's why I'm keeping calm. I wait for you. Now I waited for you. Hey! The first day, the second day, still Lydia is just, sasa ni kama ndio analipuka sasa.
Because you don't want to talk to me.
I don't want to talk to you in that situation.
Unani avoid.
I can't.
But now the more time you're telling me hatutaki kuniongelesha in that situation, ndio moto inaendelea kuwa worse.
And but now you know why I don't do that. Si hata sahi bado sifanyangi hivyo. Mi siwezi, yeah.
And I get angry.
Lakini unaelewa sahi juu then huku unanijua at how I respond to things.
But after that hatujai fight. Naye pia ukuwa unanijua, mbona hutaki kunielewa mimi, unataka mimi nikuelewe?
Hey, sijasema hivyo. Sikuwa nakujua. That's why nilielewa hizo story. Hey, relax. Take a sip. Hey.
So siku ya kwanza si sasa amerudi home, simuongeleshi. Akakuja sitting room, nikaingia bedroom, mimi nikalala. The following day tumeenda kazi, hatuongeleshani. So usiku kazi tunafanya, sisi naye na pesa.
Lakini kazi tunafanya.
Nothing can come between us and money.
Money.
He, iko chini, kazi fanyike.
We. Ati hebu nichukulie huyu customer hapo. Na sasa we are not talking to each other.
Na nitaenda na nitachukua customer. He, pesa hapana. Ndio unashanganga watoto wanakosananga alafu ati ina involve pesa. How?
How?
How? Hey. Anyway, so Emmy, it's Monday jioni, tumerudi home. Kwanza nilikuwa namuacha ama yeye ananiacha. So Emmy, what happened? Oh no, on that Monday asubuhi, that Monday asubuhi.
Kwanza I tried before, kwanza I tried to talk to you over the phone.
Mm-mm. Eh, nikakataa.
Oh, before ukakataa.
Sasa si umerudi Sunday jioni kwa nyumba, nimekuavoid. Mi nikalala, tukalala. Then the person tulikuwa naye alikuwa analalanga sitting room. So mimi nimeacha hii simu yangu ya job.
Shetani.
Hii simu niachanga ikichaji usiku, asubuhi naamka ni simu ya job lazima ikuwe full full. Afadhali hii ingine yenye ni personal iuzime. So mimi pale kwa extension ya TV nimeweka simu yangu kwa charger. Nimeacha vizuri na nimeenda kulala. The guy mwenye alikuwa amelala kwa sitting room akachukua cable yangu akaconnect kwa USB, USB inaitwa nini hiyo kichwa ya charger kwa head ya Emmy.
Akaconnect kwa US kichwa yangu. Head.
So Emmy asubuhi, juu Emmy si ni wa kuamka wa kwanza. Emmy venye aliamka akang'oa kichwa yake na cable akaweka kwa bag na akaenda.
Nikang'oa vitu zangu.
Simu mimi naamka haicharge, haijacharge, imezima, iko off. Nauliza iko wapi charger yangu na niliacha nimeconnect. Sasa si watu wameenda kwa nyumba, napigia ule anasema ilikuwa tu hapo, niliacha hapo. Emmy kumpigia, oh, nimebeba. Nikajua, oh, so Emmy, you have the guts. Simu yangu mpaka ya kazi sasa haita charge, mpaka unabeba charger yangu.
Sorry.
Simu yangu unatoa kwa charger na unabeba charger. Ah, zikalipuka tena. Nakumbuka bado kuna ingine.
Hiyo tujasolve kwanza.
So nimekuja job nimekasirika nini nini, usiku vitu zikalipuka.
Nikitoka job sasa mimi nikirudi nikakupata kwa home.
Nimelipuka. Sasa bado nataka bado tuongee. Mbona mimi uko na madharau mpaka unabeba charger yangu, simu yangu ya job inaachwa iko mteja.
Do you know that day I was scared of you?
Nikaingia bedroom, nikabang mlango, kama unataka kuenda, kama hutaki friendship, wachana na mimi, toka, kama hutaki, umechoka, sijui na urafiki useme.
Na urafiki useme. Mi sikuongeleshi, nimenyamaza.
Emmy haongei. Guy, na si kama nitaboil, nitachoma nyumba. Guess what Emmy does? Nimefunga mlango na padlock. Si tunalalanga kama tumefunga, tumelock mlango completely na padlock. Emmy akaingia bedroom, akachukua tu nguo, akaweka kwa bag, akafungua mlango, akatoka akaenda, akaniachia mlango wazi.
Yani not wazi, but amekuta imefungwa na padlock. Na asubuhi kama tumelala leo hii, kama tumelala na Emina, anatoka wa kwanza, anafunganga mlango na padlock na ndani. Si mimi niko na ufungu yangu, yako na ufungu ya kwangu ya benye yeye anabebanga.
Ndio mtu asikuja ingia.
So anafunganga. Mbona hiyo siku kaniachia mlango hivyo na ulikuta imefungwa?
Wewe umenifurusha mbio, mimi nitafikiria kufunga mlango saa ngapi?
Oh, so you don't care about my security.
Sivyo even na sasa takia hiyo saa hiyo tunafikiria saa ngapi? Mimi nafikiria nitalala wapi bana, umechemka nyumba mzima. Hey.
So Emmy akatoka mbio akaenda kwa ule wa rafiki yangu, rafiki yetu mwenye alikuwa amelala kwetu, alikuwa anaishi pia hizo area. Alafu watu wanajaribu kunipigia simu. Hey, makosa.
You know, I after nimefika, I you know me, I'm a very emotional person. Like I don't express that much, but sasa ikishaanza kunihit, like inanishinda kucontrol.
Unalianga.
Yeah, nalianga. So I was crying, alafu hata siongei. So jamani ako like, kwani what's nini come over you, like how yani tunawezaje fikishana hapo?
Akakuuliza, hamujaongea hii story tangu juzi?
Eh, alafu anashangaa, yani imefika, it's this bad.
Naelewi how come is this bad?
Wakanipea nielewi, akajaribu kucall ushiki nini, si wakaenda wakaniachia nyumba. So I tried to text you because now me I cannot talk to you directly because sasa hata nimeshashindwa.
Nikakuuliza unaenda huko unani text na umeshindwa kuniongelea hapa.
Ukakataa bado.
Umeshindwa kuongelelea hapa.
Hey!
Ukienda ndo una text, una text, una text nani?
Una text nani? We nilijua sijui wewe. Sijui hata nini ilicome over you ndo baadaye jioni ukaniita tukaenda ile base ndo tukaongea. Nika apologize na pia uka apologize.
Nili calm down eventually and then venye ulitoka, venye ulienda, nililia sana. Nililia sana, but then when nililia I think hiyo kitu ilitoka. Ndio nikajiuliza yenyewe.
Oh,
Alafu venye ulitext, sasa unaona ndo kwa nini nakwambia kama ni kumekasirika usinyamaze. Venye ulitext, sasa nilielewa your perspective of unapigia mtu mwenye amekucall immediately, ile missed call unaona ya kwanza.
after nimeongea.
So I'm like nimejaribu kuja side yako nielewe situation from your side. Hiyo ndio ilifanya ni calm down.
Uka calm down.
Nikamuita, tukaenda mahali base hapo karibu home, tukanunua two drinks, tukaongea na tuka solve issue.
Eh, lakini unanipenda.
Nilikukimbiza.
Eh, na mimi sikuwahi give up. Nilikuwa nakuacha tu nasema
And then mine was coming from a point of nimekuwa in a lot of friends wenye nilikuwa na feel like they were close to me na wote waliendanga in a way that wengine waliniachia bill kwa club, mwingine sijui alifanya nini na ex wangu.
na friends. Yani they were just using you.
So I'm so protective of what I love and what I care about. So ukinipea ako ka sijui ka gray area, uko warm, uyuko moto, uko baridi, inanifanya ni feel like kama unataka kwenda enda, but usikae ni kama uko unataka kukua hapa na maybe hutaki kukua hapa.
Hey, most of the time when we used to argue.
If you no longer need my friendship, go, but just don't pretend
Now for me, now before I understand kwanza hizo insecurity, at first I was like, huu ni kama hata anaacha na hii friendship. Like how can you just argue with someone hata 5 seconds jaisha ushaniambia end friendship, end friendship.
na una end friendship.
Kila siku na wewe ndo una end friendship, si mimi. Mi nimetulia hata sina maneno.
Kuna time mimi ameniuliza siku moja akaniambia, wewe kila saa tukiargue end friendship.
End friendship. Now nikakuja ku understand, hey, it's hard. You know, if you umekuwa na watu wameku betray for a while, at first before you understand mtu lazima utakuwa, yeah, now I get it.
Wamekufuck up, eh. Unakuwa so protective. And then tunaona bado wale watu wa biashara wenye walitufanyia vile walitufanyia, pia nilikuwa friends with them for 10 years. So for me, perspective za friendship zimekuwa so messed up that I am so protective now of myself.
Yeah.
I don't care now about you.
I get.
Just that staki ini affect in any way kwa sababu eventually things happen, si ndio?
So me I was like,
So nilikuwa so protective of myself na nilikuwa like, end, maliza basi.
yaani unamaliza friendship juu nilipiga simu, nilipiga wa kwanza.
Ulipigia ule wa kwanza kwa nini na sio mimi? You call me back. I'm the one who called you first before him.
Oh God.
Sasa mimi, for me, I have two different relationships with you and my sister. Kuna vitu siwezi share na sister yangu na share na Amy.
Na kuna vitu wewe
Na kuna vitu siwezi share na Amy na shareanga na sister yangu. So both friendships are different yet so strong by themselves. Yeah?
yaani ni ile ukipiga saa 7 niambia mi kuja, mi ndo hiyo.
Amy will show up. And that's why I say pour onto the community that pours onto you.
Yeah.
Because hii maneno ya wewe kutaka nikutumie na wewe siwezi kutumia in any way, because acha kwa mnaona relationships na friendship ni kutumiana, literally ni kukubali.
Don't waste time on people that huwezi nitumia. We are helping each other.
I agree you will always use me and you agree you will always use me.
Yeah.
Si ati ni lazima kukuwe na reciprocation of some type of way. So mmoja asipopoa into it, mmoja analaliwa sana, anachoka, ana exit.
And one thing, hii mambo ya kunirusha nje saa zingine sitaki. Unashika simu yangu. Simu yangu lazima ushike. Simu yangu lazima hiyo tu communication.
Ah. Sawa sawa,
Nishamaliza. Communication ndo tu naweza sema.
nisikose kushika simu.
Hata kama utashika text, text me na usiniweke anxiety ati niko sasa nini.
But niko busy.
Text me niambie Emmy ni hivi na hivi, lakini uko poa, niulize uko sawa, nikwambie ah, niko sawa.
Lazima nikutie wasiwasi, lazima nikutie wasiwasi kidogo ndio uone I can go
Communication. Communication, all right. Aya, one thing I appreciate, you are a very kind person and loving. And you have this big heart, you know.
to accommodate people.
Yeah, and I love that because kama hata ungekuwa kind, I don't think tungekuwa hapa. Yeah.
Mm. True.
Thank you. And thank you for always being there for me.
Na mbona usemangi hivyo kwa hizo picha zenye unapostingi online? Mbona uandikangi "Thank you and being thank you for being there for me"?
Thank you, Lydia, for always.
Ah, ukinipost kwenye unapostingi WhatsApp na Instagram, mbona usemangi hivyo?
Nasemanga hivyo. WhatsApp tu ndo nimeweka emoji there.
Mbona unaweka emoji?
What would post? You see? Aya, hebu usiniambie me one thing you like to change.
One thing I would like.
Si kitu yenye haiwezi chenjika, kitu yenye naweza. Useme kitu yenye ati ya kuinvolve akili.
Kwani ni gani?
One thing.
Wewe mi lazima ulearn ku multitask.
Hiyo huwezi change mtu.
Huyu unaona the moment Emmy ameshika hivi simu, ujaribu hata kumwambia kuna waka moto, aki hata kusikia. Ah, mpaka amalize kenye anasoma kwa simu ama kenye anaona, then akusikize like unasema au ni wanaume.
Hebu ask watu wenye huwa wana multitask how they do. Hata mademu wako. Ask them.
Ah, Emmy yako in another level. Emmy mnaweza anza kupiga nduru, ui kuna moto, ui. Emmy as long as ako kwa simu yake, aki hata sikia.
Imagine sitasikia.
So unashanga like bala, no, you can learn, Emmy.
Imagine you can't change someone's nini akili.
You can. You can. Mi si mimi ni kuchange you if you decide to.
Yeah. Unafikiria watu wangapi wamejaribu? Tu nimejaribu hata nikasema let me try. Si glass moja itapasuka.
Huyu ni wale wenye wa...
Unaona ukiniambia nibebe hizi zote, moja itapasuka. Lazima niende na moja nikujie ingine. That's how it works with multitasking. Ukifanya zote lazima utafanya mistake. So if you have to be perfect now I'll take this ndo nipeleke hii. Hivyo ndo kunaendanga na kumultitask.
Na sasa siku yenye utazaa mtoto Emmy, una chakula unapika, mtoto ako kwa karai unamuosha, aya baba yake ako mahali amekungoja.
I don't know. God will help me. Babake tena.
Anyway, one thing I would, hiyo siachana na one thing I would like to change
Hiyo najua ungeacha kusema.
you ni learn to balance friendships. No, you know how to balance friendships, but you allow people to walk over you sana before waamue waende.
I get.
Emmy is the type that will fight for a friendship, a relationship, atang'eng'ana nayo mpaka yenye sasa anaona hii ni kifo, ndio anaachilia.
I give so many chances. Na simiti. Anaacha. Hakika ya.
So a lot of people take advantage of you sana. Alafu Emmy ni wale mtu ukimwambia pole, then things go back to normal.
Yeah.
Yani she doesn't learn like ni sawa ameniambia pole but umenimess bro, umenimess.
Umeshanikosea.
Alafu ni mtu friendly, you're too friendly.
So ni kwetu.
No, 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 don't be like me. Don't be like me.
I can't be like you. Eh? No.
Maybe I have to take time to warm up to you.
But I get your point.
Una accommodatingi watu sana, which is so unnecessary.
Yeah. Yeah.
One thing I appreciate most about you ni venye you're caring. You really care about me.
Aww.
Unatakanga nikuwe niko sawa, and then you'd always show up. Hata nikuite saa 8 za usiku.
Hata nikuwe nimechoka aje.
Naomi anaogopa giza.
Na nitakuja.
Huyu na giza. Lakini if I tell her, Emmy, twende unishoot kitu fulani usiku. Emmy, kuja unifanyie hivi. Emmy will do it. Emmy, nifanyie hivi customer. Emmy, mimi nimechoka leo sijisikii kufanya kazi. Go all in, fill our gaps.
You know what that happens if you're also so good to someone.
Anafanya.
Because hakuna venye ati mtu tu unaweza jitolea. That's how it works. Like, yeah, yeah.
Lazima ireciprocate. Hivyo vile nilikuwa naongea, lazima wewe ukubali kutumiwa na we
Na mi najua hata nikiamka saa 8 na mi siku ingine nikikuamsha saa 2 utaamka.
ndaamka.
Saa 2 utaamka kweli?
Tutapigana. Si kama jana karibu tufight. Waniamshaje saa 1:30?
Bana. Hebu anza kuamka 6, by the way.
So that's our friendship. So far so good.
Journey.
We thank our God.
Tumeguza guza tu.
We thank God for, because finding a friend in this generation ni ngumu, ni hard, but we thank God we are here.
It's hard.
We pray for more growth. And kama uko out there una struggle na friendship, give it time, because this one took time and labor of work.
Hey.
Give it time. And friendship ni kama relationship, you have to give it time for it to ujue kama ni the right thing for you.
Na usikuwe tu na mtu ati oh, ati venye sasa tuseme for you you are a celebrity. Ati juu umeshapatana na celebrity mwenzako, ati you start hanging out, ati sana now you are calling that one a friend.
I'm a celebrity.
But it, kitambo used to have that problem.
A friend. Me?
Yeah, si ati celebrity, like mtu tu normal, like that case yenye mpaka karibu hata ni kupige. So you used to have that problem, like when someone is around, si celeb, nimesema tu normal.
Ah, but hiyo si story na celebrity. If we talk a lot, if we talk a lot, I used to think someone is my friend.
Hey, you think someone is your friend. No.
Na akinikosea nashangaa, but si ni friend yangu.
Unakuwa hurt. Because you are the one who is friend yake, yeah.
Oh, but mi ndio nilikuwa friend yake, si ati yeye alikuwa friend wangu. Yeah, true.
So don't usiitaite tu watu ati friend ati nini.
But right now hata siwataki.
Hey, iko sawa.
Sitaki hata friends.
You learn your lessons.
Anyway, so yeah, if you have any questions for us, leave them for us on the comment section. And if there is anything you have taken from this video, kindly just note it down below ndo tujue like we have done a good job.
Yeah.
Also follow us on
Na tupe topic ya next time. What you like us to talk about?
unaweza tu, if you would like to see us again, maybe we discuss something, give us a topic, tuambie we talk about something, we will sure talk about it.
Yeah.
Then please remember to follow us on our social media platforms, lydiawanjiru.ke on Instagram and TikTok, and subscribe to my YouTube channel.
Emmy Dancer
Then Emmy Dancer on TikTok and Instagram, and also please subscribe to our YouTube channel.
and YouTube.
Details is kwa screen. And remember, we have our shoot location of the day is from Edmo Suites. These are 2-bedroom apartment that can be aired as an Airbnb or co-rented. It is a fully furnished apartment. Iko na kila kitu hapo, unakuja tu una relax, unakuja tu na food stuff, unapika, una relax. You can come alone, ukuje na rafiki yako, your spouse.
Yeah.
Saa zingine unatakanga kutoa things out of the normality.
And the environment, it's so cool.
It is so cool. Umeonaje views?
Yeah. We.
Unasikia kelele? Imagine if we are shooting na hatuna microphone.
So cool. Imagine.
So this is a very serene area. They have apartments from studio apartment up to 4 bedrooms apartments in Kileleshwa, Riverside, and Ngong Road. Remember to contact them on the numbers on the screen. Ama send them an email on the post, email address on the screen. And please like this video. Until next time, bye.
Bye.